Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameelekeza kwamba tuwe na makambi haya ya kikanda ili kupunguza gharama kwa wazee wetu, mama zetu, ndugu zetu, kuwasafirisha wagonjwa kutoka Tanga kwenda katika maeneo mengine kwa ajili ya kupata matibabu ya kibingwa. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, madaktari hawa bingwa na madaktari bingwa bobezi ambao wamekuja kwa ajili ya kambi hii inayoanza leo kwa siku 5 hadi tarehe 5 mwezi wa 5 ni katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu. Rais Samia oye! Madaktari oye! Kwa hakika mimi nimefarijika kwamba nimepata fursa hii ya kuzindua kambi yetu hii. Nimeona wagonjwa wako wengi, kuna watoto, kuna watu wazima, kuna wakina mama. Tumewaelekeza wenzetu hapa hospitali kwanza waongeze sehemu ya usajili ili tuwe na watu wengi zaidi ambao watafanya shughuli ya usajili, muweze kuingia katika vipimo na kwenda kuwaona madaktari. Lakini pili, zoezi hili limekuja mkoani kwetu pamoja na kupunguza gharama, lakini ni kusaidia ndugu zetu wa hapa Tanga. Na nadhani katika msafara kuna mtu anashughulika na masuala ya lishe, nutrition. Pamoja na kutibu, watatusaidia kutupa elimu ya lishe na chakula. Sisi ndugu zetu hapa Tanga ni wapishi wazuri sana. Tanzania nzima hakuna mkoa unaojua kupika shata shata na vyakula vinavyoonekana vizuri. Lakini pia katika upishi wetu tunatumia mafuta sana, tunatumia sukari sana. Kwa hivyo katika kufanya shughuli hii pia inabidi na sisi tutafakari, tupike kama wazee wetu wa zamani, chukuchuku ile, tutie nazi zile, lakini kupunguza mafuta hii ya viwandani, kutumia alizeti ambayo imelimwa hapa nyumbani ni bora zaidi. Lakini vile vile tupunguze matumizi ya sukari. Uzuri sisi Tanga tuna viungo, na uzuri wa viungo pia ni dawa. Ukitumia mdalasini kwenye chai na iliki na pilipili manga ni dawa, na nini tangawizi ni dawa tosha. Ukitumia manjano ukatia na asali ni dawa tosha. Lakini ndio maana tumewaambia hawa madaktari wetu, mtakapokuja Tanga, hapa ndo nyumbani kwa ukarimu. Sisi mkiondoka tutawafungashia viungo. Masala, tea masala mtaenda nayo, pilau masala mtaenda nayo, lakini vile vile hata fish masala na chicken masala mtaenda nayo. Mjue kwamba Tanga tuna viungo na tumepania kuweka viungo. Lakini pia uchumi wa bluu, tuna bahari kubwa, na ndio maana hata wenzetu zamani wazee wanakwambia ugali wa bada ule na samaki ile, kipande cha papa na ugali ule wa bada. Sisi tumepania kuimarisha sekta hii ya bahari, uchumi wa bluu, ili basi hata watu wote wa kawaida wakipata samaki uono, wakapata na matunda kidogo, mboga mboga za majani, ni lishe tosha. Na ndio maana leo hii kama mkuu wa mkoa nitaleta maji ya kunywa na madafu kidogo, watakaopata madafu wapate, lakini tunachotaka tupunguze matumizi ya soda. Mimi nilivyokuwa Tabora nilikuwa nawaambia wana Tabora, tunalima matikiti kwa wingi, lakini tunapeleka kuuza Dar es Salaam. Sisi watoto wetu wanakunywa soda hizi zenye sukari, zenye rangi na vitu havina hata tija katika afya. Kwa hivyo ndugu zangu, madaktari wapo kutusaidia kutupima afya zetu, kututibu. Wenye hitaji upasuaji watafanyia upasuaji, lakini pia kupitia kambi hii tutafakari pia vyakula, lishe tunavyokula, turudi kule katika enzi zetu zile vyakula vya wazee wetu, lakini pia hata watoto tuwapunguzie matumizi ya hizi soda, masukari na vitu kama hivyo, kwa sababu leo akianza sasa hivi unakuta mtoto mdogo ana ugonjwa wa sukari.
Yuko shule ya msingi, yuko tayari amepata matatizo ya sukari. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha uwekezaji wa hospitali na vifaa mbalimbali vya matibabu, mashine za kupima CT scan na mambo mengine yawe na faida, lakini pia kuboresha huduma. Na mimi nimewaambia wenzangu, tunaanzisha sanduku la kupata maoni ya kujua kwamba huduma tunatoaje katika hospitali zetu zote, zahanati na katika vituo vya afya. Wale watakaoandikwa wana lugha mbaya, majina yakitoka mtu akatajwa mara tatu mara nne kwamba hawahudumii wagonjwa ipasavyo, tutadili naye huyo mtu. Ni lazima huduma hii ambayo inatolewa kutokana na fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatoa, basi ionekane tija yake, mwananchi aje ahudumiwe, madirisha ya wazee yaonekane, yajulikane, yaheshimiwe, lakini pia wale wenye msaada ambao wanapata matibabu kutokana na zile usaidizi, basi na wenyewe wasaidiwe. Niwahakikishie huduma hii itakuwa ni msaada kwetu sote, na hawa wana uwezo wa kuona wagonjwa kwa haraka, na ndio maana wanaitwa wabobezi ama madaktari bingwa, na bingwa mbobezi amesoma miaka mingi na amepata uwezo mkubwa na uzoefu mkubwa sana. Tuwaone, tupate hii fursa ambayo tungepata kwa gharama kubwa, leo tumeletewa eneo letu, basi tuhakikishe kwamba tunanufaika na huduma hii.